Na bila shaka mtazamaji, ni wimbo Katonda, wimbo ambao unashirikisha Mkenya pamoja na Miuganda. Tukizungumzia Mkenya ni Papa Rufftone mwenyewe na Miuganda huyu ni Bem Suzario, mwanamuziki mashuhuri kabisa. Lakini mtazamaji, wimbo huu unaashiria nini ama ushirikiano huu unaashiria nini? Tunazungumzia swala zima la uwiano, ushirikiano, upendo katika haya mataifa mbalimbali tu ambayo yanaleta waimbaji, wafanya biashara pamoja. Na hii leo basi mtazamaji, ikiwa ni tarehe 21 mwezi Septemba mwaka 2023, tukipiga taswira miaka 10 ni kwamba tukio la kigaidi lilitokea hapa nchini Kenya. Ilikuwa ni mwaka 2013. Tunazungumzia tukio la shambulizi la Westgate ambapo zaidi ya watu 60 walipoteza maisha yao na zaidi ya watu 200 wakajeruhiwa. Lakini mtazamaji, tumepiga hatua gani kufikia sasa miaka 10 baadaye? Tukipata nyimbo kama hizi, tukisikia kwamba wafanya biashara kutoka mataifa ya nje wamejitosa humu nchini, inatoa picha gani ya masuala ya usalama? Ndilo swala zima ambalo tutakuwa tunalizungumzia hii leo ndani ya NTV Sasa. Mtazamaji, Kenya ikiadhimisha miaka 10 ya shambulizi la Westgate, vile vile tukipiga darubini katika swala zima la usalama, ushirikiano na uwiano katika mataifa ya Afrika Mashariki. Lakini kwa sasa moja kwa moja tu mtazamaji, kabla sijakujumuisha kwa jopo langu, tuangazie vipengee muhimu ambavyo tunavifuatilia hii leo. Na haya ni mazungumzo ya maridhiano awamu ya tatu. Mazungumzo ya chama cha Azimio pamoja na chama cha Kenya Kwanza yanaendelea hii leo katika ukumbi wa Bomas. Mtazamaji, mazungumzo haya yanakujia wakati ambapo Azimio hapo jana iliweza kutoa masharti makali na ikasema kwamba inataka kusitishwa kwa utekelezwaji wa sheria ya fedha na kwamba serikali ya Kenya Kwanza isipoondoa sheria ya fedha basi hakuna maridhiano. Tukisonga mbele basi mtazamaji, na swala hilo zima ni kwamba Wizara ya Usalama itakuwa inaadhimisha shambulizi la Westgate na tunatarajia kuona kwamba wizara hiyo hii leo itakuwa inazunguka katika majengo ya biashara humu nchini Kenya ikiadhimisha tu na kuangazia swala zima la usalama, ikiwa ni miaka 10 tangu tukio hili au shambulizi hili la Westgate kutokea humu nchini. Usalama Kenya imefikia hatua gani? Mtazamaji, tukisonga mbele na vipengee muhimu ni kwamba Rais Ruto anahutubia kongamano la UNGA kule New York, na ni kujuza kwamba hili ni kongamano la wanachama wa Umoja wa Mataifa kila mwaka. Na mtazamaji, hii leo Rais Ruto pia vile vile ameweza kugusia kwamba Kenya ama Afrika inahitajika kupiga upatu katika uwekezaji zaidi, na pia swala la mabadiliko ya tabia nchi limeweza kujitokeza katika kongamano hilo. Taarifa ambayo mwanahabari wetu Bridget Ngana anaifuatilia akiwa kule New York, Marekani. Na kiziba mkonga mtazamaji ni hii taarifa ya tanzia ambapo moto wa mauti Bonchari Kisii, moto huu umeweza kutokea na watu 4 kutoka familia moja ikiwa ni mama na watoto watatu wameweza kuangamia katika moto huu ambao kufikia sasa bado haijabainika kiini cha moto huu ni upi, lakini bila shaka ni taarifa ambayo tutakuwa tunaiangazia kwa kina. Na mtazamaji wangu, sasa ni kujumuisha katika swali zima ambalo tunakuuliza ndani ya NTV Sasa. Je, unadhani ni mikakati iliyopo ambayo inatosha kuimarisha usalama na ustawi Afrika Mashariki? Je, mtazamaji, unadhani ni mikakati ipi iliyopo ambayo inatosha kuwezesha kuimarisha usalama na ustawi Afrika Mashariki? Zungumza nami at NTV Kenya, at Mwaka Frida, hashtag ikiwa ni NTV Sasa. Mtazamaji, je, unadhani ni mikakati iliyopo gani kuimarisha usalama na ustawi Afrika Mashariki? Na moja kwa moja basi mtazamaji wangu ni kujumuishe katika jopo langu hii leo studioni. Yaani hapa studioni leo ni kama nitakuwa najifunza kabila tofauti, kwa sababu tuko na Muganda, tuko na Mburundi, tuko na Mkongo, wanaitwa Batoto Bakongo, wapo ndani ya studio. Ehe, karibuni sana jamani. Labda tu upande huu wa kwangu nianze na Bim Suzario. Huu ni mwimbaji na pia ni mfanya biashara kutoka Uganda, lakini amesalia papa hapa Kenya. Atakuwa anatujuza mengi, ni kipi ambacho kilimtoa Uganda, mbona hajarudi Uganda, amesalia hapa nchini. Suzario, karibu sana.
Asante.
Na ule wimbo Katonda tunaupenda toka mwaka 2017 hadi wa leo bado unagusa eh?
Nakwambia ikicheza hata naona sikuwa na nywele na sasa niko na two dreadlocks. Inaonyesha tumeendelea.
Unaongelea nywele ama pia mwili ulikuwa ni mdogo sana.
By the way, true, true. Hata mwili imeongezeka kidogo.
Naam, karibu sana.
Yes.
Tuko naye pia Laurent Mogisho, huyu ni mwanamtindo kutoka Congo. Laurent, karibu sana. Ehe, nasikia kwamba wewe suti zako Kenya ndio zinatamba.
Asante sana.
Yaani kila mtu akitafuta fundi, hata haji House of Kichuda anaenda kwa Laurent.
Nakwambia.
Karibu sana sana, na pia tuko naye pia Eugene Blessing. Huyu ni mwimbaji kutoka Burundi. Eugene, huku Kenya wanakuita Kirk Franklin. Karibu sana. Mtakuwa mnatujuza mengi, na pia mwelekezi wangu ananijuza kwamba tuko na mgeni mwingine ambao ni George Musamali kupitia njia ya simu. Bwana George, mtaalamu wa masuala ya usalama, sijui kama unanipata vyema. Ananipata vyema kweli? Haya, labda mitambo tu itakuwa inaangaziwa alafu tutarudi baadaye. Haya, moja kwa moja tu labda tuanze na wewe Bims, kwa sababu tumeanza na kibao chako.
Yes. Yes.
Kwanza kabisa hii leo kama nchi ya Kenya tunaadhimisha miaka 10 ya tukio hili la shambulizi la Westgate.
Yes.
Kufikia sasa labda tujifunze nini kutokana na tukio hilo? Ulikuwa Kenya wakati jambo hilo lilitokea?
Nilikuwa Kenya. Yes, nilikuwa Kenya. Nafikiria hiyo tukio ilinishtua sana kwanza kwa sababu it happened 2017, right?
2013.
2013, yes. Ndio nilikuwa nimekuja Kenya.
Ah.
Sasa mimi hiyo siku napigiwa masimu na kila mtu, hata wenye wako na credit walinipigia, wanasema uko area gani Kenya?
Waliokoa jahazi.
Nawaambia niko katikati ya jiji. Wananiambia uko safe, nawaambia amusikii naongea niko safe. So ilinishtua sana kwa sababu sijawahi ona kitu kama hiyo, kwa sababu tuliangalia watu ndani wakiwa wanatafuta mahali wanaweza jificha. It was really so much shocking, lakini mimi nadhani nilijifunza kitu moja, kwa sababu Kenya, ukiangalia Kenya, security ya Kenya mlijaribu sana kurespond, though watu walikuwa wanafikiria maybe it was not enough. Kwa situation kama hiyo hakuna namna vile unaweza expect wataokoa watu immediately, lakini nafikiria the response was good, kwa sababu hata kama kulikuwa na maafa, kulikuwa na kuharibu mali, lakini at least Kenya ilirespond vizuri.
Naam. Watu walijeruhiwa. Naam.
Kulikuwa na tension, kila mtu alikuwa anaogopa, ulikuwa unakaa ni kama kwa nyumba wamekuja pia, lakini at the end of the day Mungu alitusaidia na watu wakaokolewa.
Naam. Kuna kitu ambacho umegusia Bims, ukasema kwamba ni wakati ambapo we mwenyewe ulikuwa umekuja Kenya, na labda ni kipi kikubwa ambacho kilikuwa kimekuleta huku?
Yes.
Ilikuwa ni matembezi, alafu tukio hili likatokea ukashindwa, jamani, huku ni wapi nilipokuja?
Mi Kenya nilikuwa nimekuja kusoma, lakini nilikuwa nasomea hapa Nairobi Aviation. I was doing an aviation course, na baadaye nilikuwa nasoma nikifanya muziki. So hiyo time nilikuwa naimba na nikisoma. Nilijaribu kubalance vitu zangu, na hiyo time hiyo tukio ndio happen immediately. Vile niliona nilikuwa najiuliza hapa nita survive kweli? Kwa sababu unajua wewe ni mgeni, uko nchi geni, hujui ni nini inaendelea. So nilikuwa nadhani maybe mambo haitaenda vile nilikuwa natarajia, but at the end of the day Kenya is the best country to live, kwa sababu pia nilikuwa nishaanza, kwa sababu nilikuwa mgeni, sikuwa najua vile nafaa kufanya, lakini by that time Mungu alinisaidia nikaweza kupata direction na vile kuli happen na response, nikapata courage kuwa bado niko safe. Yes.
Labda mtazamaji utashindwa, jamani, Bims Suzario ni nani? Kidogo tu nikuregeshe katika kibao chake, ndio hichi.
Yangu njia, imani yangu kupitia, msafiri yangu maisha, imani yangu kufika.
Nalala gizani, naamka alfajiri, natia tia bidii nipate riziki, nitazamapo nakotoka natokwa machozi, nimetambua ukweli, bila wewe siwezi.
Yesu yekwe checho tewaliyo mulala dadi yekwe ela yekwansanila Katonda wange aha kwagala nnyo bambi yekwe.
Na mtazamaji, piga hii taswira jamani. Wewe umefika nchi fulani, umetulia pale, umekuja katika masuala yako ya masomo, na labda pia umekutana na mwimbaji mashuhuri ukatoa naye kolabo, alafu unasikia shambulizi la kigaidi limetokea katika ile nchi ambao kwa wengine labda walikuwa wamekimbilia ile nchi kupata usalama, wengine wamekimbilia ile nchi kupata makao, lakini sasa unaamkia asubuhi unasikia kwamba kuna shambulizi. Inakuwa vipi? Ndio historia yake Bims Suzario ambaye ni mkazi wa, amezaliwa Uganda lakini amekuja Kenya na atakuwa anatujuza mengi kuhusiana na hilo. Lakini si yeye peke yake ambaye yupo studioni, tuko naye pia Laurent Mogisho, Papa Mogisho mwenyewe. Mogisho, mimi mara ya kwanza kusikia jina lako ilikuwa ni mwaka wa 2016, kumaanisha Kenya umekuwa kwa muda mrefu.
Yes, niko kwa muda mrefu tangu 2012. Niko hapa Kenya.
Aha.
Yes.
Na ni kipi labda ambacho kilikuleta Kenya?
Mimi upande yangu nilikuja kama refugee, tukakimbia vita kutoka East ya Congo ambao ni Goma huko, tukapita Uganda, tukajipata hapa Kenya.
Naam.
But wakati nilisikia hiyo mambo ya Westgate ilikuwa ndo tumefanya I think one year. So nikajiuliza sasa nakimbilia maji mvua kwenye bahari ama namna gani? Ilikuwa very very painful. But Mungu alisaidia hiyo mambo ikaisha cause ilichukua nafikiri one week,
Siku kama zaidi ya 5.
siku 5 kabisa mpaka gava ikaingia ikauliza tutafanya aje, wakaungana opposition na government wakaungana wakajusa tutafanya aje, but mwisho alisaidia mambo ikapita vizuri na nikasikia hata mimi napata amani cause hii nchi ya Kenya ni nchi ambayo iko na amani.
Naam.
Sasa tukajiuliza hii inatokea tena wapi? But Mungu alisaidia ikaisha vizuri.
Labda ulikuwa maeneo gani pale unapiga taswira kwamba we mwenyewe umekimbia vita katika nchi yako, alafu unakuja katika nchi ambayo unatafuta amani, alafu unasikia sasa kuna shambulizi. Yaani ni ulikuwa katika hali gani wakati ulikuwa ushaanza kufikiria sasa pia kukimbia kutoka Kenya?
Unajua mimi kitu najua na kwa maisha wanasemanga wahenga wanasema eti mahali ukiwa kwa msitu ukiona mahali kwenye wanyama wanakimbilia kama msitu unachomeka pia wewe wafuate. So nilikuwa nangojea nikiona mahali kwenye Wakenya watakimbilia na mimi nakimbilia hapo, but hata mahali ni place nilikuwa haikukuwa safe. Ilikuwa area ambayo ni insecurity, but nikasema kwa sababu tunaomba Mungu, tunasema basi Mungu, roho yangu naweka mikononi mwako, wewe mwenyewe ujue utafanya namna gani.
Naam, Eugene, ningependa kujua labda pia uliingia Kenya mwaka upi?
Wow, kwanza nikikuwa hata nyumbani I used to watch a Citizen TV, NTV. Hizi vitu nilikuwa ziwatch. Naona kina Mwala, kina nani. So nilikuwa na admire Kenya because Kenya in our region is quite developed in terms of education, security matters.
Aha.
So I used to like, one day I shall visit Kenya. So that was 2015. Na si tulikuwa na kitu kama hiyo. We had some political crisis.
Huko ni Burundi.
Burundi sasa, we had some political crisis na it wasn't good at all. So hiyo imechangia pakubwa. Nilikuwa nafikiria nasema Kenya, but sikuwa na sababu, nilikuwa nasema tu okay, so that's when that happened, ikachangia pakubwa kwa mimi kukuja Kenya.
Ni kwa sababu ya vile vita vya Burundi.
Yes.
Sasa wewe ulikuwa unaangalia tu kwenye runinga, unaona wachekeshaji, unaona tu Kenya hii ni nchi ya kucheka tu. Tukiamka tunacheka tu.
Naona education iko poa, naona at least mko in terms of nyumba zimejengwa poa, kisi mnafanya in terms of journalism yenu iko juu. We used to learn a lot from Kenya, especially in our region. Even right now we do learn a lot from Kenya. So Kenya mko poa, mko poa.
Iko nchi nzuri kabisa.
Yeah, so hiyo imechangia hata kwa wakati kulikuwa na hiyo shida. Kwa nini sikuenda Tanzania ama Uganda?
Nilikuwa nikuuliza hilo swali kwa sababu wewe unasema kwamba hiyo ni mwaka 2015, kumaanisha tayari ilikuwa lishatokea.
Nasema Yes.
Na labda swali ambalo wengi watauliza ni hukuingiwa na uoga kusema kwamba mimi nakusanya virago vyangu sasa naja Kenya, ingawaje kulikuwa na shambulizi?
So ukiangalia Rwanda iko karibu na Burundi, Uganda si mbali, Tanzania.
Naam.
So kama kuna shida Burundi, kukimbilia Rwanda ni karibu sana, ama kujipata Uganda ni karibu sana. Whatever inaendelea huko inaweza kufikia hapo. So pia ilikuwa njia moja ya kuenda mbali kiasi, lakini pia hata kwenda mbali kuangalia kama dream zangu za kimuziki, za education yangu nitaweza kuzifulfill, na nilikuwa naona kama Nairobi Kenya ni pahali naweza nikafulfill my dreams.
Na ulikuwa unajua mtu yoyote ukija Kenya?
Sikuwa najua mtu, though nilikuwa nimepewa connection, mtu ambaye anaweza akanisaidia nikifika. Nikakuja tu hivyo, lakini ilikuwa nimefika nikakosa mtu atanipa. Hey, Jesus.
Kwani ilikuwa vipi Eugene?
Maybe ile maombi nilikuwa naomba ingali mtoi tukikuja church, all of a sudden Mungu akanisaidia hapo kwa kituo hapo hapo ilikuwa inaitwa hapo Kampala Coach hapo, mtu akanisaidia na hey, imekuwa safari.
Imekuwa safari ndefu sana, na labda mtazamaji, hilo ni swala ambalo utalizungumzia hata katika hili swala zima la uwiano, kwa sababu tunaangazia hizi zinaitwa nini, nchi ambazo zipo katika Afrika Mashariki. Eugene anasema kwamba yeye alikuja Kenya, ndio alikuwa anajua kwamba anakuja kukutana na mtu, lakini kikamramba, vile Wakenya tunasema kwamba kikamramba, lakini ilikuwaje mpaka akasaidiwa akajipata kwamba ametulia, kumaanisha Kenya pia tuko na utulivu kidogo.
Nakwambia.
Yes.
Naam, Suzano, labda utujuze Mungu, ulikuwa unasema kwamba umejifunza kitu kimoja, umejifunza kitu gani hicho kutokana na hili shambulizi?
Shambulizi hilo linakufunza kuwa usiwe nchi fulani na mko na amani, you take it for granted. Kwa sababu ukiangalia hizo masiku kadhaa zenye zilikuwa zinaendelea, kila mtu alikuwa na tension mpaka unatamani ile hizo siku zenye mlikuwa na peace. Now to make matters worse, wewe ni mgeni.
Naam.
Ndani yangu nilikuwa nadhani Kenya kwani mnakanga hivi? Kwa sababu sikuwa nimekaa. Sasa najiuliza, yani watu wanaweka watu hostage for more than 2 days.
Naam.
Nilikuwa sijawahi ona. Unajua nimetoka kwa nchi ya the land of Museveni where sisi bora tushibe. Unajua sisi ni kukula, tukikula basi sisi tunaendelea. Shambulizi unasikia ziko mbali mbali. Sasa niliona kitu geni sana sana.
Ah, kwa hivyo mambo kama haya hayajatokea Uganda.
No, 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 no. Mimi sijaona ati sijui Kampala. Hata time yenye Al-Shabaab walikuwa wanatuattack one day, unajua Museveni yeye ukituattack anakujia. Anakujia na hiyo story na hii. Yaani hapa Kenya niliona siku ya kwanza, ati ya pili bado hatutoki kwa nyumba. Ya tatu, ya nne hapana. Karibu nipige simu nirudi. Lakini ningepita wapi? Vile tu ule mtumishi amesema, ungepita wapi? Kwa sababu watu ukikimbilia Kongo ni karibu sana. Maybe tungepatana na. So nilijifunza kuwa let's not take advantage of peace we enjoy. Kitu yote inaweza haribika.
Inaweza haribika wakati wowote.
So tusilete vurugu mahali tuko na amani. Nilijifunza hiyo lesson. Yeah.
Papa Mugisho anasema kwamba hili swala linakugusa moyo sana. Wewe ukaanza kama ulikuwa mkimbizi alafu ukajipata hapa nchini ukakuwa na maswala kama haya. Hebu tupatie taswira kamili, Kongo kuko vipi? Sisi tunajua dhahabu.
Yes, Kongo ni nchi ambayo iko na mali nyingi sana na nyingi zingine hazipatikani kwa nchi zingine, lakini kuna tatizo ya East ya Kongo ambayo ni mpaka ya Rwanda, Uganda na Burundi. Unapatanga kuna ma group fulani zinatokanga zinakuja zinashambulia Kongo, ndo watu wanakufa, wanaua watu. So tunajulizanga nini inafanyanga inafanya hii kitu isiishe. So unapatanga watu wanakufa sana. Kama mimi 207, 20, 1997 kuna vita ambayo ilikuja, mimi nilitoka kutoka from place kama Kayole mpaka nani tuseme hapa town, watu wakikimbia na watu wameshakufa hujui.
Naam.
Hapo nilikuwa tayari sijui nilikuwa na 15 years I think. Unatembea juu ya maiti kutoka Kayole mpaka hapa Nairobi, yani haujui place mnakimbilia, marisasi kila mahali.
Unatoka tu ukienda.
Yes, 203 the same, kuna vita ambayo ilifanyika tena 203 2012 the same. So hey, tukajiuliza sasa hii ni nini mpaka hivi? So venye tulifika huku ni Mungu tu. Hata ukiniuliza venye nilifika huku ninaweza kushinda venye nitakwambia ni nini nilifanya, but nchi ya Kongo haikwangi na vita kila pahali, but ni east ya Kongo pekee, but iwe Kisangani, Lubumbashi, Kinshasa huko hakunanga vita, but hii side na hii side ambayo iko na vita ndio inakuanga attacked sana kwa sababu ya hiyo minerals.
Naam, ni sehemu.
Utajiri ni mingi huko, hata mahali kwenye sijui last time tuliona kwa social media kuna mawe ambayo inatoka ikiwa inaweza washa bulb.
Naam.
Ilikuwa tu ni side ya east, hii side ya Goma, Bukavu hapo.
Na kuna hivyo vita sasa. Na pia hivyo vita vinaathiri Burundi, Eugene.
Na hapo ndio kuna vita, ndio inaathiri Burundi, inaathiri Uganda, so vitu kama hizo.
Umejionea nini labda Eugene kufikia sasa, kama vile ambao amegusia Mugisho kwamba yeye ilibidi watoroke na hawajui wanatorokea wapi?
Kwanza Mungu asaidie region yetu ambayo inaitwa hiyo Great Lake region, Burundi, Rwanda and Congo. Wazazi wetu they went through a lot, even our parents, the people who came before us. Hata si tumejipata, tumezaliwa tukajipata kwa hizo shida za insecurity.
Angalau, naam.
Hata Burundi zimehappen sana, na Burundi iko karibu na kitu ikihappen Congo ina affect Burundi, ikihappen Burundi ina affect Rwanda, ikihappen Rwanda ina affect Burundi, yeah. So tumekuwa kwa hizo vitu hata kusikia hii ni vitu kawaida nyumbani, tulikuwa tunaona watu wanakimbia, tunakimbia, tunafanya nini. Hata hiyo imechangia delays of education, amsomi vizuri, amuachieve vitu vizuri kwa sababu ya amko settled mahali pamoja. So imechangia sana kwa maisha yangu, kwa familia yangu, hata kwa nchi yetu. Na hiyo imechangia sana hata mimi kukuja Kenya. Lakini tunashukuru Mungu, government inajaribu, sasa hivi watu wanajaribu how can we establish peace. Hata Burundi sasa imeanza kusaidia nchi zingine, imeenda Somalia, imeenda wapi. So we are praying so that the things we saw, our grandkids ama our kids won't live the same life. Hata kama si tumesuffer, the people who will let us pay the price maybe, but let the people who will come after us, they won't go through the process we went through.
Naam.
Yeah, so that's my prayer even for my country, even for my region. Kila siku Kongo shida, kila siku, na ikikuwa na Kongo ikiwa na shida ina affect Rwanda. Hakuna biashara itafanyia, hakuna biashara itafanyia between Burundi na, so it's just the same thing over and over and over. So mimi naomba tu viongozi wetu, how can we come together and make sure tunaacha, because we won't be there forever, but the people, the generation to come wata inherit nchi ambazo watasema we'll study here, we'll live here, we'll settle here, and we'll take this nation to the next level.
Naam. Naam, swala kuntu hapo ambalo umegusia Eugene, kwa sababu pia umetoa hoja nzuri sana ukisema kwamba kama hakuna amani, unapata maswala ya elimu haiwezi songa mbele, biashara haiwezi songa mbele, na pia nchi zingine zinaathirika pakubwa. Mtazamaji, tutakuwa tunasikia mengi kwa sababu sisi kama Kenya tuna ya kwetu, lakini pia hivi sasa tunasikia hadithi kutoka Burundi, tumesikia hadithi kutoka Kongo na hata pia Uganda, na labda atakuwa anatujuza mengi, na pia katika maswala ya biashara na hata talanta imewasaidia vipi mpaka sasa nchini Kenya, wanasema angalau tumepata amani kidogo. Lakini kwa sasa nataka tuungane na mwanahabari wetu Bernard Ojwang ambaye yupo Migori, atakuwa anatujuza mengi haswa katika masuala ya mpakani. Bernard, wafanya biashara wakitangamana tuseme na watu wa Uganda, Tanzania, wanasema hali ya usalama iko vipi kwa upande kwao? Je, biashara inakuwa inatiririka nywee ama pia kunakuwa na pingamizi za hapa na pale? Bernard?
Na asante sana. Vile ulivyosema ni miaka 10 sasa tangu shambulizi lililofanyika kule Westgate na kusababisha maafa ya Wakenya wengi sana, na kulingana na uchunguzi uliofanywa tuliweza kugundua kwamba kulikuwa na wale maafisa waliopewa kazi katika mipaka kuchunguza ama kulinda mipakani waliweza kuzembea kazini, na vile tunavyozungumza, unavyotembea katika mipaka ya Kenya na Tanzania, hapa tulipotoka katika kaunti ya Migori, tunaweza kwamba kuna wale watu ambao wanatoka nchi ya Uganda, nchi ya Tanzania, nchi ya Kongo, wakitembea tu wakiingia humu nchini kwa njia ya kibiashara, wakisema kwamba wao wanafanya biashara bila kuchunguzwa, wao wamekuja kufanya nini humu nchini. Na hii pia inasemekana imekuwa ukichangia ukosefu wa usalama. Na kwa sasa tutaweza kuzungumza na baadhi ya wakazi hapa ili watueleze hawa watu ambao wenye wanakuja hapa Kenya, je, wao wanachunguzwa na hii imekuwa ikiwaletea hasara kiasi gani? Pengine utaanza kwa majina, waitwa nani, na utaangalia kamera pale. Watu kutoka nchi mbalimbali, Uganda, Kongo, wamekuwa wakifika humu nchini kwa njia wakisema kwamba wanafanya biashara. Je, hao watu wanachunguzwa ama je, inasemekana wao ndio wanachangia ukosefu wa usalama katika eneo hili?
Kweli kabisa. Kwa majina mimi naitwa Jim Odindo. Mimi ni mwenyeji wa huku sehemu za Migori boda kabisa kabisa.
Naam, naam,
Nasema kweli ni changamoto kubwa kwa sababu hawa watu kuja wanasema kuja kufanya biashara.
naam,
Hakuna kupekuliwa, hata mastakabadhi zao haziangaliwi vizuri.
naam,
Wao wanaingia ingia tu na kujifanya wamekuja kufanya biashara, wamebeba bidhaa, hata bidhaa haviangaliwi vizuri, wanapita pita tu. Maafisa hata hawashughuliki kwa kuuliza wametoka wapi, wamebeba nini.
naam.
Na naona hiyo ni changamoto kubwa sana. Kwanza ni it's a big security threat kwetu hapa hivyo.
Ni miaka 10 sasa tangu ile shambulizi la Westgate. Ni nini, je, unaona Kama halitatuliwa maanani kwamba unaona itaendelea namna gani hapa katika boda ya Migori na Tanzania, boda ya Kenya na Tanzania na Kenya ya Uganda, tuko na Migingo pale, wale ambao wanaingia pale hawashughulikiwi, hawaangaliwi vizuri.
Kwa kweli kwetu tunasema tuna njia mingi sana watu wanaweza tumia. Tuna tu the formal way kwa kutumia pale boda kupitia hapo wanaweza tumia, lakini hata baharini pale wanaweza tumia Lake Victoria pale baharini kuingia, na wanapata njia rahisi sana kuingia Migori. Na nasema ni kuzembea tu kazini. Muda umeenda miaka 10 sasa, na nimejua maafisa wanasema mambo yako shwari, hayako shwari. Na naomba tu wangeweza kutia maanani kidogo, waongeze tu mkazo kwa kufanya msako yao na kuangalia ni vipi hao wageni wanaingia na wamebeba nini. Ndio ni nzuri kuleta biashara, hata wakileta biashara si mbaya, lakini sasa ile kuangalia wameleta nini, wamevitoa wapi vile bidhaa na ni nini wameficha ndani, kwa sababu mtu anaweza sema ameleta sukari tuseme kwa mfano, lakini chini ya bidhaa zake ameweka vitu za ugaidi.
Na pengine hebu tueleze, humu nchini tunaambiwa kwamba wale ambao wanakuja kwa njia ya kufanya biashara wanapoingia humu nchini wanaruhusiwa kuenda hadi Kisumu kutoka hapa boda. Na nyinyi pia, nyinyi kama wafanyabiashara, je, mnaruhusiwa mnapoingia kule Tanzania?
La hasha, la. Hapa kwetu mtu bora tu ashapita boda, hakuna tena kukaguliwa. Mtu atakaa tu kwenye gari aende hadi hata Kisumu ni karibu, anaweza fika Busia tena apitie boda nyingine bila hata kuuliza ametoka wapi. Lakini tukienda Tanzania kwa mfano, sio kwa ubaya, utaenda tu kwa muda kidogo tu utauliza vile tunaongea kwanza, mwenyewe Kiswahili yetu pia saa zingine haiangamani na watakujua kweli huyu ni Mkenya, na hapo hapo utauliza wapi stakabadhi, umetoka wapi, unaelekea nini.
Yeah. Yes. No. No.
Kuna kule kukaguliwa mingi inasaidia sana na nikidhani sana inasaidia kupunguza ugaidi kule zile manchi zingine, lakini huku kwetu hapana.
Na hapa Kenya?
Watu wanatembea tu, bora ushapita boda utaenda. Hata kupita boda sio ngumu, utapita tu, bora ushaingia gari, hakuna mwenye atakuuliza.
Je, kwa sasa unaona nini ikifanywa inaweza saidia?
Kama wangeweza kuweka ma stesheni zingine hapo hivyo, tuseme kama roadblocks, waangalie. Wakishaona watu watoe vitambulisho, kama mtu si mwenyeji basi atuambie anaenda wapi, amebeba nini na vitu kama hivyo, itatusaidia sana kwa kupunguza ugaidi.
Na asante sana Jim.
Asante sana.
Nilikuwa nazungumza na mmoja wa wafanyabiashara hapa katika eneo la Migori, wanasema kwamba wale wafanyabiashara wale wageni wanaotoka nchi jirani za Tanzania, Uganda, Kongo, wao wanaingia kwa njia ya kwamba wanakuja kufanya biashara, na kwa hakika hauwezi ukajua wale maafisa walioko kwenye mipaka wao pia inasemekana wanazembea kazini, na wanasema kwamba iwapo serikali kama wanataka Wakenya wawe salama, inastahili wa vituo mbalimbali viweke kwenye mpaka kuhakikisha kwamba yule ambaye anapita kuingia humu nchini anakaguliwa vizuri na kutatua shida za ukosefu wa usalama humu nchini. Kwako.
Asante sana Bernardo Jwang hapo kutoka Migori. Na labda tu kwa haraka upesi, kabla hatujachukua mapumziko mafupi, kuna hoja ambayo imejitokeza pale na Bernardo Jwang. Ule jamaa amesema kana kwamba ndio wageni wanaingia humu nchini. Mbona mnacheka? Ndio wageni wanaingia humu nchini, lakini je, hali ya usalama imeimarishwa kabisa? Kwa sababu unaweza kuwa ni mgeni lakini si mgeni tu, ana mambo yake. Unasema unainua mikono juu Eugene.
I am a man of God. I am on the Lord's side.
We are harmless.
Wewe uko sawa
Upande wa Mungu.
We are harmless. We are harmless. Kenya nimerealize, I've realized Kenya si kama nchi hizi zingine kama zetu. Kenya, wacha nikwambie kwa nini sisi tuko harmless. Kenya hakuna kitu chochote unaweza fanya bila kitambulisho.
Naam.
Kwetu unaweza ishi bila kitambulisho miaka na miaka bila kitambulisho.
Ah.
Number 2, kwetu ukiwa Mkenya ni ngumu sana upate Mganda na kuuliza wewe kitambulisho yako iko my friend hapa everything na ID.
Naam. Aha.
So automatically hata vile tuko hapa sote tuko na ID bro.
Kila kitu.
I hope mko nazo.
Hatungeingia bila hatungeingia.
Kwanza hapo huwezi ingia, so tuko sawa bana, kunoma.
Hapa Nation tayari.
Tuko
Kwa hivyo mnaona kwamba mikakati imewekwa kabisa na nchi ya Kenya kwamba wageni wakiingia, ipo mikakati kabambe.
iko.
Mogisho, hata wewe ambao uliingia kama mkimbizi.
Hata mimi niko na kitambulisho ya ukimbizi ID. Singeingia hapa Nation Center kwa hii TV bila kitambulisho.
Naam.
Cause hata venye ndugu yangu amesema kuhusu nchi ya Uganda, about Burundi sijui, but najua Uganda Makongo, cause wa Congolese wengi wako Uganda na wengi hawana mapassport.
Nyingine.
Wa Uganda wengi na wa Rwandese, hasa wa Rwandese wako wengi Kongo na hawana mavitambulisho na waulizangi. By the way, tukiwa hapa kwa miaka ambayo nimefanya experience hapa Kenya, unasikianga eti wa Kenya sijui walibaguliwa nchi fulani ama wapi, lakini hujawahi sikia walibaguliwa Uganda Makongo, haujawahi sikia.
Naam. Naam.
But unasikia because Huko sijajua ni nini, sijui kama naweza sema technology haijakuwa strong ama namna gani, ama wako na roho nzuri ya kuacha mlango wazi kila mtu aingie.
Pia
Kila mtu aingie ndani.
I don't know about that, but
Lakini hapa Kenya umejionea yapi?
hapa kuna mkakati, yani straight fata line.
Naam.
Mtu akikosa kitambulisho hauko na shida, unadeportiwa. Hapa ni kama second US naweza sema.
mi nadhani Frida, nadhani Kenya hauwezi survive.
Tukimalizia hiyo hoja.
Mi hata nashangaa wale wahalifu wenye wanakaa hapo wana survive aje, kwa sababu teknolojia yenu iko juu. I think vile umesema ndugu yangu, teknolojia hapa iko juu sana, kila kitu mmeanza kuifanya digital. So mko karibu kuanza digitalization ya damu mahali mmefika sasa. So utapata wahalifu pia wakijua security iko juu nchi fulani, wanakuwa wachache wenye wana cross kuanza hizo.
Naam.
Kama hapa from our region Uganda, Kenya, Tanzania, ni ngumu sana upate mtu ni mhalifu hakuja jifiche Kenya. Unaweza jificha nchi nyingine lakini si Kenya.
Si Kenya.
Utapatikana.
Na labda ndio maana mara kwa mara unapata labda Kenya inapata sasa hizo changamoto za watu wanajaribu. Unajua watu wanasema kwamba ukiweka sheria, sheria haijawekwa pale kwa sababu watu wanataka kuiharibu kidogo, kuivunja, ndio wajua wakivunja itakuwa vipi.
Yeah, kweli.
Lakini najua kuna hoja, tushikilie tu hiyo hoja Eugene. Mtazamaji, itakuwa tunachukua mapumziko mafupi, tukirudi bado nitaendelea na jopo langu studioni, lakini pia vile vile unaweza zungumza nasi katika mitandao yetu ya kijamii kwa sasa, na kusihi usiende mbali.
Nunua KPLC tokens bila charges. Only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC.
It's Bata's birthday month, and you can enjoy free shopping of up to 500 bob. Offer starts at 2,499 only. Visit your nearest Bata store today.
Senate Mashinani welcomes you home to the scenic cradle of mankind. Karibu Turkana County.
Benefits of ordering with Glovo. Glovo allows you to order anything you want at the comfort and convenience of your home. Craving fried chicken or pilau or pizza? Easy and simple. Order on Glovo today. Glovo, order anything, we deliver in minutes.
With Glovo, you've got the city at your fingertips. Unajisikia kukula kitu different? Order a Glovo. Ama treat the family with a sweet surprise. Download Glovo and get anything you want in minutes.
If you're hungry for chapos, make it Ajab. Easy. Kamatis and samosas prepared just easy. No stress, no mess when you're kneading. Easy. Ajab is so soft, rolls out so easy. So quick to prepare, Ajab is so easy. Soft to the taste and touch, it's easy.
Enjoy cooking your favorite meals with Ajab and freestyle your way to deliciousness. It's easy to knead, easy to roll, and quick to prepare. Ajab Home Baking Flour, the flour that does more.
Naam, karibu tena mtazamaji, tunaendelea na mdahalo wetu ndani ya NTV Sasa. Kumbuka kwamba studioni nilikuwa nimekujuza niko naye Bim Suzario, huyu ni kutoka Uganda, mwimbaji pia na mfanyabiashara hapa nchini Kenya. Yuko pia Eugene Blessing, ni mwimbaji hapa nchini Kenya lakini ametokea sehemu ya Burundi, pamoja na Laurent Mogisho, huyu ni mwanamtindo ambaye anatushonea nguo hapa nchini Kenya, ameleta ueledi wake kutoka kule Kongo, na tunazungumzia hili swala zima la nchi ya Kenya kuadhimisha miaka 10 tangu shambulizi la kigaidi kutokea hapa nchini, shambulizi la Westgate. Na kabla sijachukua mapumziko mafupi, kuna mmoja ambaye alikuwa na hoja hapa, tuimalizie tuende kwingine. Naam, Eugene, ulikuwa unasemaje?
Yeah, nilikuwa nasema kuhusu Kenya, nafikiri acha nianze kwanza na mambo ni matatu.
Naam. Mambo ni matatu.
Ni kwa sababu God the Father, the Son and the Holy Spirit.
The Holy Spirit.
It's been God. Na ukiangalia culture wa Kenya, si watu wanapenda vita, si watu wanaweza kafikiria ati, so hiyo inaleta softness, hata mtu ana focus, you can focus, let me focus on my education, let me focus on my career, vitu kama hizo.
Yaani huishi na hofu.
Yeah, ni mwishi na hofu kama sisi. Si unaweza ukaishi lakini you don't know, maybe tomorrow kitu inaweza happen, lakini hapa Kenya unaweza ukasema I want to achieve this in 3 years, in 4 years, in 5 years. So hiyo imechangia sana sana. Nikasema wakati mimi nimekuja, kulikuwa na hiyo ukienda mahali unapimwa, kwa sababu hiyo ilikuwa happen incident in 2013, so 2015 16 ungepimwa mahali wote wangekushuku, lakini sasa nikasema mmepiga hatua kubwa sana, na sasa nikasema tuzingatie mahali tumefika, tusirudi nyuma, tusijipate tukiwa kama Rwanda, Burundi, Uganda, wapi.
Naam. Naam. Naam.
Hatungetaka hivyo, tuzidi kupiga hiyo hatua moja kwa ingine.
Naam, na umetoa hoja nzuri na hapo umegusia nchi ya Rwanda. Na kwa sasa mtazamaji, nataka nimlete huyu ni mchungaji Hezron kutoka Rwanda, labda atujuze mengi.
Yeah.
Pia yeye amekuwa humu nchini Kenya na pia Rwanda kulikuwa na vita vikali sana ambavyo nchi yoyote Afrika ikipigana tunapatiwa mfano wa Rwanda. Bwana Hezron, labda ukipiga picha ya kilichotokea Rwanda na hivi sasa nchini Kenya katika masuala ya usalama, unajihisi kana kwamba tumepiga hatua?
Ya, mimi nasema ya kwamba Kenya itapiga hatua kubwa kwa sababu nchi ya Rwanda 1994 tulipitia shida kubwa sana ambayo ilileta maafa ya 1 million ya watu, milioni 1 ya Watusi waliuawa, lakini nasema kwamba Kenya imepiga hatua sana, imepiga ukabila. Mimi nimeshuhudia kwa sababu niko hapa Kenya, hakuna ukabila. Kenya watu ni wakarimu, wale Wanyarwanda ambao wanakaa hapa nikiwa mmoja wao, tunaishi vizuri. Yaani naweza sema kwamba Kenya ni nchi nzuri sana ya ukarimu na Wakenya kwa ujumla.
Naam. Labda Bwana Hezron tujuze, wewe mwenyewe umekuwa nchini Kenya kwa miaka mingapi na shambulizi hili la kigaidi lilipotokea ulikuwepo kushuhudia?
Ya, zaidi ile ugaidi likiwa nilikuwepo, na nasema kwamba Kenya afisa wa usalama kwa ukweli Kenya wako mbele sana, wamejitahidi sana kwa kulinda nchi na wananchi.
Naam.
Ndio maana unaona watu wengi wageni katika East Africa wanafurahia kukuja Kenya na kuishi Kenya na kufanya biashara Kenya.
Naam. Na labda tu kwa swali la mwisho kabisa ndio tukuachilie, ni kwa nini unapata marais wengi haswa marais wa Afrika Mashariki wanaogopa kuzungumzia swala la kigaidi kuhusiana na nchi nyingine?
Yes.
Kwa mfano kama vile Kenya tulipata shambulizi hili, utapata kwamba rais labda wa Uganda, wa Tanzania ni kama wanahofia kuizungumzia sana ama kuikemea. Kwa nini?
Nafikiria watu wengi wanaogopa wakiongea labda hao magaidi watawashambulia, lakini labda ndio hiyo swali kubwa sana ambao walikuwa wanaogopea.
Naam.
Lakini nafikiria Kenya imepambana kweli, kwa sababu Kenya imekuwa ndio kama headquarter ya East Africa. Unajua Kenya ikishinda hilo, tunakuwa sisi wote tumeshinda.
Naam. Naam, asante sana. Huyo ni Hezron. Najua yupo njiani lakini imebidi tuzungumze naye kutoka Rwanda. Wasiseme pia jamani wa Rwanda tumewasahau hapa studioni. Lakini labda tukichukua ile swali ambalo tumemuuliza la mwisho, ni kwa nini unapata kwamba marais huwa wanaogopa kuzungumzia hili swala? Je, wanaona kwamba hawa wagaidi watakuja sasa nchini mwao? Bi Suzari, umesema kwamba Uganda hakuna mambo kama haya. Lakini mbona hatujamsikia Museveni akizungumzia sana hili swala la kigaidi na kulikemea?
Wasisubutu.
Kwa nini?
Nafikiria hiyo ni matter ya security, kwa sababu wagaidi wale wanapendanga kujipiga kifua wakiona unazungumza kuwa wewe uko sijui uko aje, sijui uko aje.
Wewe ulijuaje? Ulijuaje wanapenda kujipiga kifua?
Unajua kwa nini? Nimeangalia most cases zenye zimehappen za kigaidi, Wakiattack nchi wanakuanga wanaonyesha kuwa ni sisi tumeattack.
Naam. Mhm.
So ni ukweli.
Mm. Naam.
So inamaanisha hawa watu hawana nia yoyote nzuri.
Mhm.
Magaidi wanaweza hata amua kutaka kuprove themselves to another country, si ati wako na maybe revenge mission ama nini, ni kutaka tu kuonyesha kuwa ndio wako na nguvu.
Naam. Mm. Mm.
So nafikiria marais wengi wanaogopa kuzungumzia hilo, ndio hawa waweze ku counter attack, kwa sababu most of the times unaonanga kitu ikihappen wana counter attack, ikihappen wana counter attack.
Mhm. Mhm. Mm.
So marais pia nafikiria wako na advisors wenye wanawaambia vile wanafaa take nini position in terms of such insecurity matters.
Mhm. Mhm. Naam.
So nafikiria hizo marais hawawezi kujiinvolve sana, most especially kama they are peaceful like Uganda.
Mhm. Mm.
Ndio najua tuko na several cases tumekuwa attacked by maybe Al-Shabaab na watu wengine, but ukienda kuangalia si sana.
Mm. Mm.
And then kuna vitu zinachangia pia.
Mhm.
Kenya hapa mko na mpaka nao kila siku, hata unaweza pata kuna Wakenya wana cross huko kuchukua chakula, so automatically kutakuwa na friction na kutaongeza pia chances.
Mm. Mhm. Mhm. Lakini labda Mugisha, unaona kana kwamba marais wetu wangekuja pamoja, washirikiane kama marais wa Afrika, waseme hili swala lazima tulizungumzie kwa sauti moja, labda lingeleta ushirikiano.
Nafikiri kabisa ingeleta ushirikiano kwa sababu wangejifanya venye tunajifanya sisi watatu hapa, Uganda, Congo, Burundi, ingekuwa ya maana sana kwa sababu bila umoja hakuna nguvu, na wahenga wanasema umoja ni nguvu.
Mm. Burundi. Mhm. Mhm. Ni nguvu.
So nafikiri kila kitu ambacho kinaweza leta amani kwa nchi, kwa family, inaombanga ni hiyo umoja.
Mm.
Mtu asisikilie mwenzake wivu, mtu
Mhm.
akuwe happy na mwingine. Cause niseme mfano kama Congo venye iko na utajiri nyingi, ili kwamba Rwanda ama Uganda ama Burundi wakuwe powerful, inabidi wafanye deal ama wafanye business, wajiunge pamoja, wakuwe pamoja, waseme wacha tukue marafiki wa Congo, ili kwamba biashara ikitaka kwenda nje ipitie hapa ndio iende, ili kwamba nao wakuwe strong.
Mhm. Naam. Mm. Mhm. Mhm. Naam. Lakini hilo halipo sasa.
Hilo alipo, hiyo ndo tatizo. So inaonekana ni kama kuna wivu, ili kwamba waende waibe mahali ndio wajitajirishe, japokuwa hiyo iko na mwisho, unaona.
Mhm. Mm.
Lakini wakisema wakuwe in one itasaidia.
Mhm. Itasaidia sana.
Yes.
Na labda hilo tu nilete katika hili swala la jamii. Umegusia, umesema wafanye nini business. Tumeona Papa Freddy, Terence Creative.
Wafanye dili, inaitwa dili bwana,
Hebu umeisema vizuri Mugisho. Umesema wafanye nini tena?
Wafanye business ama deal.
ama dili. Hey.
Na hapo katika hilo swala la business ama dili, labda tu tuje sasa katika maswala ambapo nyinyi wenyewe mnafanya. Kama wewe kwa mfano wewe ni mwanamitindo, unafanya biashara hii ya ushonaji wa nguo, imekuwa vipi pia hata katika usalama wako? Kwa sababu wale watu ambao wamekuzingira, Wakenya ambao wamekuzingira, je, hawajahisi kana kwamba umekuja kuchukua biashara yao? Kwa nini Mkongo ndo anapata hawa wateja, sisi Wakenya tuko hapa tu tumesalia na wateja wetu kidogo?
Mimi naweza sema Mungu amenisaidia kukuwa na hiyo roho ya huruma, kwa sababu nikikumbuka place nimetoka naona mimi ni refugee, na wakati mwingine nikiona mtu anasikia ni kama nakula pesa yake ama nakula baraka zake, na kujanga tu namwambia, wewe unajua kushona trouser?
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Niko na trouser 5, chukua hizi 2 na mimi nishone hizi 3, ukule kidogo na mimi nikule kidogo.
Mhm. Mhm. Mhm.
So wewe unajua shona koti, nishonee koti moja na mimi nishone shati, tuendelee. Hivyo ndo tunaishi hata na wafanyakazi mahali nafanya kazi.
Kumaanisha wewe pia umeajiri wafanyakazi wa Kenya?
Naajiri na pia na mimi naajiriwa.
Aha.
Kwa bila wao siwezi ishi, bila mimi hawezi ishi.
Aha.
So tuna share.
Naam. Naam. Na Eugene, labda kwako wewe kama mwimbaji, ulipoingia hapa nchini Kenya ukapata pia waimbaji wengine, lakini wewe na hiyo talanta yako ya uimbaji, mwimbaji kutoka Burundi, labda ulikaribishwa vipi katika tasnia ya uimbaji? Kwa sababu najua pia hapa nchini Kenya kuna mvutano wake wa hapa na pale. Sasa huyu ni mgeni, si wetu, na ndio huyu sasa anaingia katika makanisa yetu anataka kuimba. Je, unahisi imeleta ushirikiano ama bado tuko na njia ndefu?
Haikuwa rahisi wakati nimefika it's a new space and different culture.
Mm. Mhm.
Our culture and yours a bit different.
Mm. Mhm.
And then gisi nimezoea, vile nimezoea, si gisi mnafanya vitu.
Mhm. Mhm.
So imekuwa changamoto kubwa. Also watu wanakuweka mbali kiasi, who are you, what are you doing, why are you here?
Mm.
Lakini nashukuru Mungu, wanasemaga si yangu mnatumianga sijui nyota, sijui nyota imefanya nini. Mungu
Unaenda kanisa la Ezekiel.
neema Mungu kanisaidia, Mungu akanikutananisha na watu kadhaa wakanisaidia.
Naam, naam.
Kuna kina Masimasika, Pastor T, Mike Manoa, pia na watu wengi, lakini kanisa, the church generally in Kenya, the body of Christ has been a great support.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Na mimi tunaelewa the church in Burundi, in Kenya, in America, the church is the church. The church is the Lord.
Mm. Na unahisi kana kwamba kanisa pia imechukua usukani mkubwa kuleta usalama?
Yes.
Mhm.
That's why naweza nikaomba kanisa if we mean what we are, or if we stand for like what the church stands for, we can live a peacefully life without any problem.
Mhm. Mhm.
Na tunaweza kanisa inaweza kuwa ya baraka hata kwa nchi.
Naam.
Yes.
Naam. Mtazamaji, hapo tumeona kwamba pia dini inachangia sana na hata biashara inachangia sana. Suzari, uliingia hapa kama mwimbaji na kabisa kabisa ukashirikiana na Rufftone ambao ni Mkenya.
Yes. Yeah.
Hivi sasa pia uko na biashara.
Yes.
Ehe, imekuwa vipi? Watu wanasema jamani, wewe umekuja kuingilia, unaleta biashara ya ufundi na shule mu Uganda, mbona usituachie sisi wa Kenya? Ama wamekukubali?
Kenya, nimerealize Kenya, na hii naisema kwa kamera, you people, you're very hardworking.
Mm. Mm.
Ukitoka nchi za region, Uganda, Tanzania, Rwanda, ukikuja na uzembe yako hapa utalala njaa.
Mhm. Mm. Mhm.
Sasa vile nilifika hapa nikaona okay, nimesoma unaimba lakini nikifanya hizo vitu mbili zote nilikuwa naona bado sipati Kenya na inafaa.
Naam. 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 Unataka.
And then naenda kuona Wakenya wana work hard. Wacha niwaambie tu, Uganda mtu akienda akiwork arudi atakula Kenya amework na kesha arudi.
Mm.
Sasa hapa mna work all through.
Ah.
Alafu mko faster.
Si tunaweka pia akiba.
Ehe, mnawekanga kando, unapata mzee akai vizuri lakini ako na kawallet kako fiti.
Naam.
Sasa mimi nilikuwa nafikiria ukiwork unakula, si ndio?
Mm.
Sasa nikafika hapa nikaona hapa ni kunoma, nikachangamka.
Mm.
That's why nilikuwa naimba nikaangalia sasa ndio Biblia inasema usipo work utakula.
Tukimalizia. Mhm. Mm.
Mimi niliamua tu niseme wacha ni pia nianze biashara. Na wacha nikwambie biashara Kenya, watu kama unafanya kitu ya halali na ni kitu nzuri, Wakenya they will accept it.
Mm. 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 Mhm.
Lakini wakiona kuna vile haiko sawa, wataenda distance.
Mm. Naam, kwa sababu muda unazidi tupatia kisogo.
Yes.
Umekuja Kenya, umechuchukulia mtu wetu.
Yes.
Juzi juzi tuliona harusi tu, umeoa Mkenya.
Yes.
Kwa nini hukurudi Uganda?
Wow.
Ama ulitaka kueneza?
Congratulations. Lord.
Unatafuta mke Eugene.
Nilitaka pia mimi niwe Mkenya halali, then pia nilitaka pia Uganda niwapelekee Mkenya.
Naam. Aha.
Unaona kuna ile hata mimi nimeoa mtu kutoka majuu.
Mhm. Ehe. Naam.
So pia naheshimika sasa. Mimi nilioa mtu kutoka majuu ya Ukambani.
Majuu ya Ukambani.
Na Wakamba ni wasichana wazuri.
Ehe. Naam.
I'm telling you, I can't regret.
Aya, tukimalizia kabisa, najua Eugene ameomba hapa hewani anahitaji mke, lakini Mogisho, tukimalizia hili swala zima, kwanza umeoa Mkenya ama bado?
Yes.
Hapana, mimi niko na mkongo.
Ah, uko na Mkongo, umegusia tu nyumbani.
Yes.
Hili swala zima tunajifunza nini? Wewe uliingia kama mkimbizi na umesalia hapa kwa miaka 11.
Ndio.
Hii leo tunaadhimisha miaka 10. Kenya tujifunze nini kama Wakenya pia na Afrika yote?
Kitu ambacho nasemanga mara nyingi hapa kwa hii nchi ya Kenya, hii nchi ya Kenya ni wakarimu sana, kuanzia from president kushuka, Wakenya ni wazuri.
Mm. Mhm.
Wakarimu namna gani? Kwa sababu wanajua kukaribisha wageni, wanajua kuvalue wageni.
Mhm. Mhm.
Kitu ambayo naweza kuomba na mimi naombaka sana, sitaki hii kitu iwahi kuhappen hii nchi ya Kenya.
Mhm.
Nikiwe kwa hii Kenya ama nikiwe niko outside of this country, vita isiwahi fanyika kwa hii nchi, kwa sababu hii nchi ni nchi nzuri, iko na upendo, amani, umoja, na pia inapokea, I think all the world wako hapa, nchi nyingi dunia mzima wako hapa.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Naam.
So ningeomba kusiwahi kuja hata mtu mmoja atawahi simama, hata kama moyo na muuma, eti atoke sijui na kisu ama panga eti to fight.
Mhm. Mm.
Hapana, naomba isiwahi fanyika kabisa vile nchi zingine zinafanyika, kama vile Kongo kunafanyika vita, tunalia kila siku, siku gani amani itarudi Kongo?
Mm. Naam.
But nasikia siku hizi mambo inakuwa vizuri Kidogo kidogo, but Mungu atasaidia. But naomba about Kenya, Mkenya yoyote ambaye iko ananiona ama ananisikia, usiwahi leta vita kwa hii nchi ya Kenya, kwa sababu hii nchi ni ya amani, na kama haujui, jaribu utoke tu nje, uingie tu huko Kongo kwenye kuna vita, kisha urudi hapa ndo ujue amani
Tusilete vita. Naam. Utajua amani ni nini.
ina value gani ama ina umuhimu gani.
Aha. Tukimalizia kabisa, Eugene, kuna hili swala ambalo umesema vita vyetu vitaisha lini? Wewe ni Mburundi, umekuja Kenya. Ni kina nani ambao watapigania wa Burundi? Labda ni kitu gani ambacho wewe mwenyewe unajituma? Je, ni uimbaji ambapo unataka kuona kwamba Afrika imeshikana?
Mimi napenda kwanza region yetu na napenda Burundi kwa sababu ni nchi kuna potential ya kusonga mbele.
Naam.
Watu wa Burundi wakarimu, wako na upendo, na kitu ambao naomba hata nikikuwa hapa Kenya nikitembea naona hizi gisi mmejenga, gisi your city is well organized. That's always my prayer. I want to see this happening in Burundi. I want to be part even of the people that will make sure nimechangia kitu kusudi nchi yangu ikuwe vizuri. So kitu naomba Mungu azidi kunisaidia. Kenya, asanteni sana kwa kuwa baraka kwetu, endeleeni kuwa baraka kwetu na mtusupport ili na sisi tufike mahali we can even be a blessing not only to a small community.
Naam. Naam.
Okay, we'll always start with a small community, but we'll grow bigger, bigger and bigger.
Naam. Naam.
Yeah.
Na mtazamaji, sijui kama wimbo wake Eugene upo tayari kwa sababu nataka tumalizie nao, lakini mtazamaji, tumekuwa naye Bim Suzario, huyu ni mwimbaji mfanyi biashara kutoka Uganda. Bim Suzario College, kongole pia kwa kazi nzuri ambayo umeweza kuifanikisha kule Pipeline.
Nashukuru.
Tuko naye Eugene Blessing, mwimbaji kutoka Congo, na Laurent Mugisho, huyu ni mwana mtindo kutoka Congo. Kwa sasa hatuna la ziada, la muhimu zaidi ni kuimarisha amani na usalama. Kama kibao cha Eugene kipo, kipeperuke hewani. Asanteni kwa kuja.